Unadhani huwezi kuweka akiba kwa sababu kipato chako ni kidogo? Si kweli. Ukweli ni kwamba wengi wana kipato kikubwa kuliko wewe, lakini hawana hata akiba ya shilingi 10,000. Tatizo si kipato. Tatizo ni mtazamo na tabia zako kuhusu fedha. Kama unataka kujifunza jinsi ya kuanza safari ya uhuru wa kifedha hata ukiwa na shilingi 500, hii video ni kwa ajili yako. Bonyeza like, comment na anza leo kuweka akiba. Na subscribe kwenye Fikra Chanya kwa video za kukupa mwelekeo wa maisha. Hebu twende hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, badili mtazamo wako. Wengi huamini akiba ni kwa matajiri, lakini ukweli mchungu ni huu. Akiba sio kuhusu kiasi, ni kuhusu tabia. Fikiria hivi, kama unaweza kuweka shilingi 500 kwa siku, hiyo ni shilingi 15,000 kwa mwezi, ni sawa na 180,000 kwa mwaka. Bila presha. Hiyo ni mtaji wa kuanzisha biashara ndogo au kununua vifaa fulani muhimu. Mfano halisi. Mama mmoja aliyeuza maandazi kila asubuhi aliweka shilingi 1,000 kila siku. Baada ya miezi 10 alinunua friji la pili, sasa huuza juice pia. Ndoto inaanza na tabia, si milioni. Hatua ya pili, tengeneza bajeti ndogo. Ukikosa kujua pesa zako zinaenda wapi, hutaweza kuweka akiba. Mfumo rahisi wa bajeti: 50, 30, 20. 50% mahitaji: chakula, kodi, usafiri, shule. 30% matamanio, mavazi ya fasheni, outing, Netflix. 20% akiba na madeni. Zana za kutumia: Money Manager app, Good Budget, Excel au daftari tu na kalamu. Usitafute visingizio. Bajeti inakufunza nidhamu ya fedha. Hatua ya tatu, fanya akiba isiwe inaonekana. Akiba bora ni ile usiyoiona. Fungua akaunti ya pili ya benki ya akiba tu. Tumia standing order, pesa inahama yenyewe kila tarehe 25. Jiunge na vikoba au SACCOS. Tumia huduma za mobile banking kuficha pesa. Mfano, badala ya kulipwa mshahara wote kwenye akaunti moja, weka 20% iende moja kwa moja kwenye akaunti ya pili. Akiba ikionekana, tamaa itaingia. Hatua ya nne, punguza matumizi yasiyo ya lazima. Kila shilingi 1,000 unayotumia hovyo ni akiba inayopotea. Shilingi 2,000 ya kahawa kila siku ni sawa na shilingi 60,000 kwa mwezi. Uber ya kila wiki shilingi 100,000 kwa mwezi. Kununua chips kila siku ni bora kuweka akiba ya luku, vocha au hata hela ya dharura. Jiulize, je, hiki ninachokinunua ni hitaji au ni tamaa? Je, hii pesa inaweza kutumika vizuri zaidi? Ukijizuia leo, utakuwa huru kesho. Hatua ya tano, weka malengo ya akiba. Akiba bila lengo ni kama safari bila ramani. Andika malengo yako. Nataka kuanzisha biashara ya mtaji wa shilingi 500,000. Nataka kulipia ada ya mtoto. Nataka kwenda safari ya kujifunza. Weka malengo haya ukutani. Kila unapoyaona, unapata nguvu mpya ya kujizuia kutumia hovyo. Malengo hukupa sababu ya kusema hapana kwa matumizi ya muda mfupi. Jifunze elimu ya fedha. Soma vitabu kama Richest Man in Babylon, The Psychology of Money. Epuka presha ya mitandao. Wengine wanaringa vitu vya mkopo. Usilinganishe maisha yako na wengine. Wewe una safari yako. Sasa unajua. Kipato kidogo sio kikwazo, ni changamoto ya kutumia akili. Bonyeza like kama umepata kitu. Comment, naanza leo kuweka akiba. Subscribe Fikra Chanya kwa dozi nyingine kama hii. Share video hii na mtu unayemjali. Akiba ni zawadi ya maisha bora.